Habari za usiku huu mpenzi msikilizaji wangu, naitwa Omary Yusuph, ndiye nayekusomea hadithi hii ya Taa ya Ajabu. Namba zangu za simu ni 0655 177 170. Unaweza kunitafuta kupitia nambari ya WhatsApp ambayo nimekutakera sana mama huyo. Lakini ghafla, wakati mama huyo akijisonya pale kaburini alikolala Achiwalila, kwa pembeni yake kulitokea mwanga wa ajabu. Kizee kikongwe alizunguka kaburi la mama yake Achiwalila mara mbili, kisha akapaza sauti yake akimwita Achiwalila, wakati huo akiwa ameshikilia taa mkononi mwake, kisha akasema,
Achiwalila, Achiwalila, mjukuu wangu, amka, amka, amka.
Ajuza alimwita Achiwalila mara tatu, lakini binti huyo hakuweza kuamka, kwani kutokana na njaa kali aliyokuwa nayo, njaa ambayo ilimpelekea kuzama kwenye dimbwi la usingizi mzito, usingizi ambao ulimfanya asijue kile chochote kilichokuwa kikiendelea hapa duniani. Ila sasa Mama Mihayo bado alizidi kupagawa zaidi na zaidi, kama kitendo kile ni igizo. Hakuamini macho yake. Alifikicha macho yake kisha akatazama tena. Kwa hakika alionekana kupigwa na bumbuwazi, kwa maana kimuonekano ajuza yule hakuwa wa kawaida. Macho yake yaliwaka kama macho ya simba. Miguu yake ilikuwa kama nyayo za chui, ingawa sura na baadhi ya vinginevyo vilishabihiana kabisa na jinsi binadamu alivyokuwa.
Mungu wangu nisaidie, nisaidie Nyambangu apitie Abdalla mimi.
Aliomba Mungu wake Mama Mihayo kwa sauti ya chini sana, huku akiwa anajaribu kutaka kutoroka hapo, japo miguu ilikuwa inakataa, kwani ilikuwa inatetemeka sana na haikuwa na nguvu hata kidogo. Ajuza baada ya kuona akimwamsha Achiwalila pasi na mafanikio, alitazama mbele na nyuma yake, akatazama kulia, kisha macho yake akarudisha upande wa kushoto. Hapo alimuona Mama Mihayo akitetemeka mwili mzima. Macho ya ajuza huyo yalipomuona Mama Mihayo akiwa na hofu kama si wasiwasi, haraka sana alitoka pale kaburini akazipiga hatua kumfuata Mama Mihayo. Kwa kweli Mama Mihayo aliogopa sana, huku akisema,
Nisamehe, naomba unisamehe mimi, nisamehe tafadhali, naomba unisamehe.
Hakika sauti kali aloitoa mama huyo kuomba msamaha iliweza kusikika hata kwa jirani yake Kasembuli.
Kasembuli ni mzee ambaye alikuwa akijishughulisha na mambo ya uwindaji kijijini hapo. Hivyo mayowe ya Mama Mihayo aliyasikia vizuri tu, kwani muda huo tayari alikuwa ameamka akijiandaa kwenda kuwinda. Kwa hiyo baada ya kusikia mayowe hayo, mzee Kasembuli alijiuliza nani anayatoa mayowe hayo? Aliposikia vizuri, alitambua sauti ile ilikuwa ni ya mama yake wa kambo Achiwalila. Mzee Kasembuli aliposikia sauti hiyo, hima alichukua panga na mkuki akafungua mlango wake wa nyumba ambao ulikuwa umejengwa kwa matete. Kisha akapiga hatua kwa kunyata kusogelea nyumbani kwa mzee Mikidadi. Lakini wakati Kasembuli akionekana kuboreka akisogelea nyumba ya mzee huyo, punde si punde jogoo wa kijijini hapo waliwika kuashiria kuwa tayari kumekucha. Ila kwa kuwa majira yalikuwa yamebadilika, hali iliyofanya anga kuonekana bado ni kiza. Isitoshe mawingu nayo yalikuwa yakichangia hali hiyo kuwa vile. Hivyo baada ya jogoo kuwika, upande wa pili kule alipokuwa Ajuza na Mihayo, kabla Ajuza hajamkaribia Mama Mihayo, mara ghafla nyuma yake walitokea watu watatu waliokuwa wamevaa nguo nyeupe. Ajuza aliwageukia watu hao, aliwatazama kisha akamtazama Mama Mihayo, na hapo alitoweka. Mama Mihayo alishtuka sana, kisha akashusha pumzi kwa nguvu, asiamini kwa kile kinachotokea, na hakuamini kama amebaki hai. Lakini wakati akiendelea kushangaa tukio hilo, alisikia sauti ya Achiwalila ikisema.
Mama, rudi japo dakika moja tu mamangu, nikuone japo kidogo tu mamangu. Rudi mama, nateseka mimi mwanao, nateseka.
Alisema hivyo yatima huyo, alisema kwa uchungu sana. Mama Mihayo alishtuka akajiuliza sauti hiyo inatokea wapi? Kwani alipotazama kaburini alimuona Achiwalila akiwa amelala. Sasa sauti hiyo inatoka wapi? Ambako yatima Achiwalila aliitoa kipindi ambacho alikuwa akiunguziwa picha za marehemu mama yake. Kiukweli picha hizo zilimfariji sana yatima Achiwalila, hasa pale alipokuwa akimkumbuka marehemu mama yake. Hivyo hiyo sauti ilijirudia mara mbili mbili, hali iliyomfanya Mama Mihayo kuonekana kama amechanganyikiwa, kwani alitupa macho yake juu, aliona anga ikizunguka. Kitendo hicho kilimfanya kanga moja aliyokuwa ameivaa kudondoka. Baada ya kanga moja hiyo kumdondoka, alisikia fimbo zikimcharaza sehemu mbalimbali za mwili wake. Hapo Mama Mihayo alisafa, alipaza mayowe huku akigusa kila mahali ilipotua fimbo ambayo ilikuwa ikigota juu ya mwili wake.
Nisamehe, nisamehe mimi. Nakufa, nakufa, jamani, nakufa, nakufa mimi. Nakufa, nakufa jamani, nakufa jamani, majirani, majirani, naomba msaada, nakufa.
Ndugu msikilizaji wangu, hakuna mama muoga kama huyu. Sasa kinachomfanya ayafanye yale yote ni nini? Kwa kweli kilio cha mama huyo kilikuwa kinasikitisha sana. Aliomba msamaha sijui kwa mzee Kasembuli. Baada ya mama huyo kuona